Kwenye ulimi naweza nikatamka uhai, naweza nikatamka mauti, naweza nikatamka kustawi, naweza nikatamka kusinyaa na kudidimia.
Yes. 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 Yes.
Na ndio maana hata watu ambao wakogo wanaofundisha hata kwenye malezi ya watoto huwa tunaambiwa kwamba usitamke kitu kwa mtoto wako ambacho hukitaki kuwa, kwa sababu more probably kitakuwa.
Maneno yako ndio ambayo yanatengeneza na kushape hizo facts unazozistate.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio uko kwenye nafasi ya kustate facts unazozitaka ama usizozitaka. Mimi niko kwenye nafasi ya kustate facts ninazozitaka ama nisizozitaka. Lakini unakuta tunakaa tunaongea, mwingine anaona kwamba ili nisije nikaonekana I am not compassionate, ngoja niende na flow. Najua ile tunasema, yani jamani, Mungu wangu, yani wanaume sasa hivi hovyo kabisa. Wewe ili ufikie destiny yako, ukiendelea kuwa una hang out na huyo mtu, hiyo destiny tutaisikilizia bombani.
Shughuli ipo. Yeah. Yeah. That's very true. Alafu
We are accountable for what we did not say, not only what we said.
yeah.
Yeah.
Kwa sababu kuna sehemu nyingine unakuta unaongea kwa watu wengine wanaongea, afu unasema hawa nitatumia nguvu sana kuanza kuwaelekeza au kubishana nao kwamba kwa unasema tu okay.
Hi everyone!
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this!
Welcome on board and let's do this.
Hello guys.
Hi.
What up, what up, what up, what up?
Welcome back to another episode of Sikio Podcast.
Yes, yes.
My name is Gift. You can just call me Gigi.
I am Belinda and you can call me Belinda Leafard.
Wewe ambaye umerudi tena, umetoka kuangalia hizo episode zingine zingine na zingine tena, na wewe especially ambaye umesubscribe, yani wewe ni wa thamani sana. Karibu tena na tena na tena na tena. Wewe ambaye hujasubscribe, what are you waiting for?
Wewe ni wa thamani, sasa subscribe.
Yeah, thaminisha uthamani wako. It's free. So la kusema sasa ni nini kama ni bure, why subscribing? Ni kwa sababu tu unaendelea kuonyesha algorithm kwamba hiki kitu kinapendwa na kina thamani, kwa ili kiweze kuwa wengi waweze kukutana nacho zaidi.
Yeah, yeah. Kuwafikia watu wengi zaidi, yes. And ukweli ni hicho kitu guys, sinaona ambavyo kitu kiko cha thamani, kwa nini kisiwafikie watu wengi?
Hapo sasa.
Kizuri kula na mwenzio.
Yeah. Ndio maana tunasema ukibarikiwa na wewe bariki mwingine.
Yeah. Yes.
Yeah, na kama kawaida tunarekodia episode yetu kutokea Peacock Hotel.
Peacock Hotel.
Ni sehemu sahihi sana kuja kwa ajili ya kupumzika over the weekend, during the week unahitaji sehemu ya kulala. They have executive rooms, regular rooms. Yani wewe unaamua unatakaje. Unataka kula chakula kizuri, karibu sana.
Yes. Yes.
Lakini pia unataka kufanya mikutano, wale ambao ni mambo ya corporate, you have your meetings, they have nice boardrooms, wana meeting rooms za kutosha, halls za kutosha. Na unataka kufanya activity yoyote, just check them kupitia contact hapo chini na utapata taarifa zingine zote zote zote. Na wale ambao waliweza kutake advantage ya offer ya 20% iliyokuwa inaendelea kipindi cha Pasaka, naamini you have not regret.
Yoo-hoo.
So yep, hapa ni sehemu sahihi na ipo mjini kabisa, Bibi Titi Street.
Yeah. Wow, wow. Town town.
Yeah.
Sasa hapo kwenye kuongezea kwenye Peacock Hotel, I remember wengine wanaweza wakaona hotel, hotel, hotel activities guys, kama nilivyosema ni nyingi sana. Kwa mfano, kuna mwaka mmoja Valentine's, naomba ninaweka mabano huo mwaka, ilikuwa ni Valentine's. Shoga yangu hapa Jiji, mume wake na marafiki zao walio kwenye ndoa, sisi singwengwe tukawekwa banish, wakatoka dinner wakaja Peacock dinner by the pool, wameweka sita pale.
Yeah, and it was nice.
Guys, mimi ndugu yangu ananitumia tu picha, nikasema one day yes, si ndio?
Yeah, why not?
One day yes. Kwa hiyo yes, kwa mfano kama walikuwa simko different couples, it was a wonderful time, a wonderful meal, setup nzuri, very romantic.
Yeah. Yes.
Aight. Kwa hiyo you can do that. Wewe unaweza ukaja hapa na wenzako au hata na sisi single people.
Yeah, like with tukimaliza hapa, let's holler them.
Sawa.
Yeah, tunavyoshuka tunaambia what can we do as single people here, and then we'll come and share with you guys.
Yeah. Yeah.
So how are you?
I'm good. How are you?
I'm good.
I am blessed, actually.
Yeah.
I am blessed. I am blessed. And you? Highly favored. And you?
Umo umo.
She is blessed, she is blessed, highly favored. And you are blessed, you are blessed, highly favored. Yeah.
So yeah, karibu tena kwenye episode nyingine, na leo tunataka kuongelea something very important, very special. Ni kitu ambacho naamini watu wengi sana tunajua kwamba ni muhimu, lakini for some reason, I don't know why, sio kwa sababu ni kitu ambacho we do it all the time, tunakuwa ni kana kwamba hatutaki kukitilia kupea uzito
au kukichukulia actions.
Nyehe, kama ambavyo kilivyo. Na leo tunataka kuongelea nguvu iliyopo nyuma ya ulimi wako, the power in your tongue. Kama wote tunavyojua, ulimwengu uliumbwa kwa neno. Wote jinsi tulivyo ni neno ilitamkwa na vitu vikawa. Lakini sisi pia ambao tunasoma neno la Mungu au ambayo umewahi kusikia, umewahi kupitia, nadhani inaweza isiwe neno jipya sana kwa asilimia kubwa ya watu, ya kwamba wanasema kwamba kwenye ulimi ndo nguvu ya uzima na mauti iko pale.
Iko hapo, yes.
Ina maana kwenye ulimi naweza nikatamka uhai, naweza nikatamka mauti, naweza nikatamka kustawi, naweza nikatamka kusinyaa na kudidimia. Na ndio maana hata watu ambao wakogo wanaofundisha hata kwenye malezi ya watoto huwa tunaambiwa kwamba usitamke kitu kwa mtoto wako ambacho hukitaki kuwa, kwa sababu more probably kitakuwa.
Actually kitakuwa, it's just a matter of time.
Yeah, it's just a matter of time ya kuprove right or wrong, lakini hilo swala liko more likely kutokea. Kwa hiyo tunataka tuongelee nguvu iliyopo katika maneno, the power in your tongue.
Yeah. Actually kama alivyosema Gigi kwamba ni kitu ambacho kipo daily na ni kitu ambacho tunakijua, lakini for some reasons ndo nakuta tunahitaji kuendelea kukirudia tena na tena, kwa sababu hata mambo mabaya yanajirudia tena na tena, na ndio maana unakuta tunakuwa ni kama tuko wired kwenye kona. Mambo mazuri pia wacha tuyarudie tena na tena. Kwa mfano, going back to kwenye maneno, kuna muda mwingine ukiwa umekaa mwenyewe, kwa mfano, inaweza isiwe, ukiachilia mbali mawazo yako, like your thoughts, ile kutamka kama kutamka, unaweza usiwe kwenye nafasi sana ya kuwa unatamka sana, achia ile declaration sijui ni kwa mfano kama hapa tuko wawili tunaongea, kwa kuna maneno hapa tunaendelea kuongea. What I want to say ni kwamba ukiwa mwenyewe na ukiwa na watu, room kubwa sana ya kuongea na kupractice maneno ni ukiwa na watu, and yet at the same time ndo sehemu pia kubwa ambayo unakuta tunaongea vitu ambavyo hatutaki. Kuna kitu aliongelea Gigi another episode kwamba ile ni kama yani maybe trying to fit in ama unajaribu kuto kumuumiza hisia za mtu, ama unajaribu kwamba nisionekane wa kiroho sana ama nisionekane wa tofauti ama nisionekane, kumbe ndo tuna fall into the trap of the enemy. Kwa mfano labda sasa hivi labda watu ukute labda wanaongea, yani uchumi mgumu sana sasa hivi, uchumi mgumu sana. Mind you, mazingira anaweza akaa yako yana support. Mwingine anaweza akasema hivi, mimi I'm just stating the facts. Lakini hizo facts ndizo unazozitaka. Kwa sababu maneno yako ndio ambayo yanatengeneza na kushape hizo facts unazozistate. Kwa hiyo wewe ndio uko kwenye nafasi ya kustate facts unazozitaka ama usizozitaka. Mimi niko kwenye nafasi ya kustate facts ninazozitaka ama nisizozitaka. Lakini unakuta tunakaa tunaongea, mwingine anaona kwamba ili nisije nikaonekana I am not compassionate, ngoja niende na flow. Najua ile utasema yani, jamani, Mungu wangu, yani wanaume sasa hivi hovyo kabisa. Hapo labda katoka kutendwa, yani wanaume sasa hivi hovyo kabisa. Sio hapo anaongea kwamba ni wanaume, asemi yule specific person. Yani wanaume sasa hivi hovyo kabisa. Sio wewe hapo unajua kabisa
Mi mwanaume wangu hayupo kwenye hilo kundi.
hayuko kwenye hilo kundi yet Dokta, yani unaweza usisupport, yani Mungu tu atusaidie. Wewe unatakiwa ucancel maneno pale. Kuna kitu nilikisikia ambacho kimenikumbusha. Nilikuwa namsikiliza one woman of God akaa anasema kwamba yani unakuta unasikia maneno yametamkwa, alafu you don't cancel them out in the fear kwamba nisije nikaonekana tofauti. Of course unaweza ukahitaji hekima ya kucancel, yani hivyo, lakini pia saa zingine swala sio hekima ya kucancel.
Saa zingine pia kuna watu tu hata sio wa kuhang out na muda mrefu. Maana unajua hapa, yani ndani ya dakika mbili tatu huyu mtu yani kashariwaya kila kitu, kwa sababu unajua ukiwa kwenye shimo ni rahisi kumvuta mtu chini kuliko aliye juu kukuvuta hivi.
Yeah. Yeah. Vuta nje, yeah.
Yes. Kwa kuna muda mwingine kuna hekima ya kucancel out, alafu kuna saa zingine not hanging out with such people.
Yeah.
Yani sio kwamba unawachukia, lakini unajua kabisa yani wewe ili ufikie destiny yako, ukiendelea kuwa una hang out na huyo mtu, hiyo destiny tutaisikilizia bombani.
Shughuli ipo. Yeah. Yeah, that's very true. Alafu sasa mimi kitu ambacho kinakuwaga tena muda mwingine inaweza ikatokea na mimi nipo kwenye mazingira ambayo I'm like, yo, mambo yanaongeleka pale, najikuta tu sasa sina namna. Okay, so sina namna, lakini namna ambavyo nimejishape mara nyingi najikuta tu kwamba okay, kama naunga tera tu hapo, not kwenye kuongea naweza maana unajua muda mwingine sio kila kunyamaza kwako kimya pia inaweza sio kukataa.
Yes.
As much as unaweza ukasema pia sikukubali, just stayed quiet, lakini okay, what difference did you make kuonyesha kwamba you are against that?
That part, kwa sababu pia sometimes we are accountable for what we did not say, not only what we said.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu kuna sehemu nyingine unakuta unaongea kwa watu wengine wanaongea afu unasema hawa nitatumia nguvu sana kuanza kuwaelekeza au kubishana nao kwamba kwa unasema tu okay. Kwa hiyo unakuwepo hapo.
Hiyo kitu mimi huwa inanikuta sana, yani najikuta like I don't have the energy, I don't have the energy.
Yeah. Lakini is it kwamba we won't be accountable kwamba yeah, imagine.
No, we will be accountable. Yeah.
Imagine. Kwa ina maana checking out our tongues sio tu kwenye vitu ambavyo tunaviongea, iwe kwenye vitu ambavyo hatuviongei.
Hatuviongei, yeah. Kwa sababu pale ambapo hatuviongei vinatoa legal ground kwa vile vilivyoongelewa kuoperate, kwa sababu the world, the universe, as inaongelea ile universe, sio mambo wanaongelea faith.
Okay.
Mimi naamini katika Mungu, naongelea universe ile kwamba sayari, like yes, in terms of that way, haikubali vacuum state. Kwa hiyo kama kuna kitu kimekuwa planted, negative words zimekuwa planted, zimepandwa, zitaota unless otherwise kuna mtu amezing'oa afu akapanda nzuri. Yani hauwezi ukasema unazing'oa afu unaacha kimya, hauwezi ukasema unakaa kimya alafu, yani ni lazima, hakuna vacuum state.
Unajua, as you're saying this, hapa nakumbushwa kuna mtu nilikuwa naongea naye kitu, this nice lady. I don't remember correctly the conversation, lakini ilikuwa ni kama okay, yeah, alikuwa anaongelea kuhusu mambo like she's not married. Kwa hiyo and it's not you ambaye nilikuwa naongea naye, simkumbuki exactly, lakini I know it's not you. Kwenye kuongea akaa anasema unakuta kuna maneno mengine magumu yanaongea, labda mtu akishafika this age au 1 2 3 1 2 3 ile kwa anasema yeye akawa siku hizi unakuta hivyo like anafuta, and then nikaa nimesikia ni mangu nimuulize baada ya kufuta what next. Kwa nikamuuliza ukishafuta wewe unafanya? Ah, no, I just futa. Nikaa kwamba nimwambie kwamba baada ya kufuta make sure you speak, kwa sababu ina maana umefuta umeacha blank.
Bado unapanda. Yeah.
Kwa anybody can come and speak something else.
Kweli kabisa. Na ndo yeah.
Anybody can come and write something else. So kama umefuta kitu kilichoandikwa, make sure you write something ambayo you want to be written there.
Yeah. Yeah.
Kama umefuta maneno yaliyotamkwa, make sure you speak something else and don't leave blank check, kwa sababu that's a very nice opportunity.
Blank.
I can just stay out, step aside and then come and
It is, it is. Kwa sababu yes, hata Yesu mwenyewe alisema yani kwamba like mapepo yamekuwa casted out of a person, yataondoka, lakini yataenda ta roam around, then atasema ngoja nirudi kwenye nyumba yangu. Yaani anakuta nyumba imekuwa swept, iko clean, yanaenda anachukua na mengine mabaya zaidi waje kudwell, kwamba kama hatujaongea maneno ambayo ni positive ya kujenga, ina maana yale yatarudi tena hata na mengine zaidi.
Wengine. Yeah.
Yaani kwamba kuna zile tu principles ambazo lakini sasa kitu ambacho najaribu kuwaza, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaamka na kuona kwamba na kusema kwamba acha tu aachilie, yani hakuna mtu ambaye anaamka na kusema ni leo nataka maneno mabaya yatamkwe, unajua vile. Sasa why aren't we intentional enough kuhakikisha kwamba tunayoyaongea, tunayoyasikia, tunayoyafuta tuje tupande, yani kwamba I don't know nini kinakuwa kinatokea hapo kati.
Nadhani pia it's our surroundings. Kuna mtu nilikuwa namsikiliza mmoja akaa anasema kwamba yeye ameacha kuangalia taarifa habari miaka mingi iliyopita kwa sababu alikuja kugundua kwamba kwenye news kwa Yesa, kwenye news vitu negative ndio vingi sana.
Ni kweli.
Yaani kwenye news fulani wamekamatwa majambazi, kwenye news ajali mbaya imetokea sijui ni wapi, kwenye news sijui matapeli walifanya nini.
Simple explanation hapo kabla hujaendelea shoga yangu. News, kwa nini vitu vingi ni negative? Kuna mtu aliniambia hivi, mtu akila samaki ni jambo la kushangaza, samaki akila mtu.
Ano? Nashtua.
Kwa hiyo kwa jicho la sisi wanahabari, yani ni lazima news zinakuwa ni negative.
Tukushtue.
kwa asilimia kubwa, kwa sababu hiyo ndio news.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mtu aniacha kuongelea habari, mimi namuelewa sana, kwa sababu mtu akila mbwa, watu wa Iringa, kama kweli mnakula mbwa, it is not news, but mbwa akila, yes, lakini mbwa akila mtu, and is it good news?
Yeah. I love the disclaimer. Inashtua sana. No, it's not.
Umeona? Kwa hiyo ni kwamba mpaka something iwe worth of being news, mara nyingi yani like the negativity is high.
Yeah. It's not anything positive. Yeah. Ndio maana unakuta pia like bad news, umbea, taarifa ambazo hazijengi ndo ziko all over the place. Ndio maana guys tukisema ukikutana na kitu kizuri just share it, kwa sababu trust me, vitu ambavyo vinapewa yani algorithm inavipush kwa sababu watu ni kama vinawa entertain the most, ni vitu ambavyo they are not even beneficial.
Yes. No.
Kwa hiyo I think by default tunajikuta ni kama we are wired kuongea vitu visivyokuwa positive kwa sababu ndo mazingira ambayo yametuzunguka. Yani negativity ni kama iko so obvious kuliko positive environment. Kwa hiyo ni kama if you want to be positive, ni kama unaenda kinyume na upepo. Upepo unakupeleka kwa funa, unapigana nao. Yani kama unakupeleka urudi nyuma, unapigana nao kwenda mbele, na wakati muda huo unakupush kwenda nyuma. Kwa like the effort and the intentionality kwamba I must pass through this, I must pass against this storm, lazima iwe very high na resilience. Maana pia sio vyepesi, unaamka asubuhi ni habari mbaya, unashinda mpaka inafika mchana, yani habari ni ngumu zote huko.
Yeah. Yeah.
Leo sijui nini wamepitisha, sijui jambo gani huko, we moyo unafanya hujakaa vizuri, sijui kitu fulani kitu fulani kitu fulani. So I think it needs so much, we are being wired na mazingira yetu ambayo probably tunaweza tukawa, I think we can have control to some extent if we really want to. Yeah, I think we can have control. Kama mtu ambaye aliamua kabisa kuwa intentional kutofuatilia taarifa habari, yule ameamua kuwa intentional. Sasa sijajua taarifa muhimu anazipataje, I believe anazipata.
Yeah, me too, I believe anazipata.
Yeah, I believe anazipata taarifa ambazo ni muhimu, lakini aliamua kuwa intentional kuona kwamba okay, this thing is not helping me as much as inavyoni destroy. Kwa sababu taarifa habari is not a bad thing.
Yeah.
Lakini nadhani yeye aliamua kumeasure.
Taarifa habari, anyways, tutananiliu, ila mi mwenyewe I support watu ambao, yes.
Yeye kuachaga.
You watch news one moment, huzuni, kuna watu wamekufa. Kuna mtu anaangalia habari anasema hivi, ili nipate prayer points za kuombea. I'm like, prayer points za kuombea? What about yule nabii ambaye alikuwa hakuna TV, hakuna chochote in the Bible, alafu anaambiwa vitu vya sirini chumbani kwa mfalme, hadi mfalme anauliza kuna mtu anatoka kwenda kusema habari za ufalme wangu? Hakuna. Wakamwambia bwana, kuna mwamba mmoja hivi, yani haya kikaa hivi kidogo.
Amemlingana Bwana.
Kwa hiyo yani ukiangalia in reality, mimi binafsi mwenyewe na watu ambao nimekuwa nikiwafuatilia ambao wako successful, jamani, they barely watch news. Wengine they don't watch news at all, kwa sababu hiyo hiyo ya kwamba like there is too much negativity kuliko hivyo.
At all.
Lakini pia wakati tunaendelea hapa kuongea, nikawa nakumbuka, maana tusije tukaambiwa na niliona vyombo vya usalama kwamba tuna advocate habari.
Yeah. No, we are not. We are not.
Wewe chuja jamani, sisi Sikio tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajengana. Na wewe kama ambaye una engo ya positivity ya habari, unaweza ukaja ukatupa kwenye comment ama kwenye inbox zetu, ili kwa sababu we are here to learn, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ili tuweze kuona okay, kwa sababu sometimes ni perspective tu, ni ile world view, labda world view yangu mimi ndio imejikita hapo, ndio maana nakuwa naona haya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama una world view nyingine pia you can also communicate and share with us. Sasa nikawa najaribu pia kuwaza kwamba okay, let's say here we are, kuna another generation ambayo ipo tayari ama inakuja, our kids, our babies, si ndio? They are young na nini, how do we yani like how do we go about it ili kusitisha ile chain ya kwamba like ili uonekane you are fitting in, you speak, unaenda tu na flow hata kama kitu kinachoongelewa ni negative, na like how do we build a better generation? Because the environment, kuna mtu anasema hivi, you don't prepare the environment for your kid, you prepare your kid for the environment and for tomorrow years, because ndo yeye ambaye atakuwa kwa how do we make things like better, yani hivyo kwa ajili hata vizazi vinavyokuja, how do we prepare them?
Yeah.
Mtu anaweza akakaa pale anawaza kwamba like okay, maybe I am already hivyo broken, labda nimekula matunda ya maneno yangu negative kwa muda mrefu, sasa tunataka to move past that.
Like any ideas, and I believe God is going to help and drop gems ili mtu anayeangalia aweze hata kujua pia pa kuanzia. Yeah.
Mfano kwa watoto, mimi I think the first thing is to be present. Yeah, kwa sababu mi kuna kipindi hapa kati tu, juzi kati, kwa sababu pia mwanangu sio kwamba ni mkubwa sana na sio kwamba labda ameanza kuongea muda mrefu, no. Kuna kineno chake alikuja nacho nyumbani. Mara ya kwanza nikaa naambia, "Ah, we don't say that in this house." Yeah. Alafu nikaa nimekisema mara kadhaa. And then baadaye nikaa nasema, okay, kwa hiyo ina maana what ninacho communicate kwake ni kwamba we don't say that in this house, but you can say it outside this house.
In this house, but outside.
Kwa hiyo ukiwa shule it's okay to say it.
Ukiwa mtaani,
Ukiwa anywhere else except this house, which is not, kwa sababu what he was saying is not, hakuwa hata ametukana. Yeah. Actually alikuwa amesema kibonge. And I wondered, mtoto mdogo, I don't know.
Why did I laugh? Why did I laugh? I don't know.
Me too.
Okay.
And I was shocked kama mtoto mdogo, a 4-year-old, ashaanza kujua kwamba kuna kibonge na asiyekuwa kibonge, na alikuwa anaongea kibonge anacheka, yani kama it's something to laugh about.
I'm not laughing. Where do you get such a terminology? Kibonge.
Kwa hiyo nikajua hii kitu imetoka shule, na ina maana kuna mtoto wa mtu huko anakuwa bullied au watoto wa watu huko wanaitwa vibonge na wanachekwa kwa sababu hakuwa tu kwamba labda kibonge tu, yani kibonge afu anacheka about.
Shule.
Kwa hiyo mama was like, no, we don't say that in this house. Na yeye ukimuita kibonge alikuwa anakasirika.
Hataki.
Kwa hiyo ina maana tayari anajua kibonge anafanana hivi na anachekwa, na yeye hataki kuwa, yeye sio kibonge na hataki kuitwa kibonge, but he calls other people kibonge, na hakuwa na hayo maneno.
Anajua. Kibonge. Ila baby.
Ina maana ameyatoa wapi? Huko anakoshinda, na anashinda shule.
Huko shule.
Ina maana shule inawezekana kuna watoto huko wanakuwa bullied kwa sababu they are just chubby babies, which is not a sin.
It is not.
Yeah.
Actually, there are people craving chubby babies.
Kwa mara ya kwanza, yeah,
Vitoto vya vipingili pingili hivi.
ambavyo wazazi tunavyo envy hao watoto, afu hao watoto wanavyochekwa tena, yani the world, Mungu wangu. Kuna muda anasemaga waja kudili na waja ni kazi, lakini pia Mungu ana kazi sana.
Yeah, the world is very funny. Ni kazi sana.
Kuna mama kwa sa baba mwanangu apate tu shavu kidogo, huyo mwenye mtoto mwenye shavu anavyoteseka, hayupo kuambiwa we punguze lishe,
We. Eh.
wewe atakuwa mzembe mzembe. Like it's a lot, guys, it's a lot.
It is.
Maybe I remember, okay, naanza tena switch.
It's a lot.
This same same boy alivyozaliwa, he was a big baby. And then nikaga ile kwenye research na baadhi ya watu wakaniambia, "Eh, mtoto akishakuwa mzito hivyo ni nini, wanakuwaga na milestones za kuchelewa." Kwa mimi at the back of my mind nikawa nishaanza like, okay, I'll do and I'll prove, yani mimi and you will prove people wrong, kwamba umekuwa umezaliwa, you're a big baby, lakini you not meet your milestones late.
Wrong. Late.
Dada, nilikuwa busy na tummy time, mimi nilikuwa busy na nini kuhakikisha shingo inakaza, kaa nakaa, yani nilikuwa naekaeka. Of course ni ile tu Mungu alitusaidia na hivyo akameet milestones na nini, lakini that pressure, and then akaanza kukua, akaanza kushed that weight, and then ghafla popo,
Mimi kitu ambacho nishai kusikia,
huyu mtoto anakula vizuri.
mimi kitu ambacho nishai kusikia, watoto ambao unakuta wanazaliwa na kilo nyingi wakianza kukua, like the weight goes off kiasi ya kwamba there is no trace ya kwamba mtoto alizaliwa na kilo nyingi.
Guys, he's fine. Yeah, aliwahi kuwa mkubwa, yes. Na wanaozaliwaga wadogo mara nyingi wanakujaga wanakuwa ehe. Sasa ndugu yangu, nikaanza kusasa which is which? He was big, mkaanza hadi kusema anataka kuwa obese. Now ame slim down, now he's not healthy
My friend, waja hatukosagi kitu cha kuongea, ndo tunarudi kwenye nguvu ya maneno, yaani hatukosagi kitu cha kuongea.
kabisa. Waja ni kazi sana, yeah. So getting back to your question about babies, kwa hiyo baadaye nikaja kugundua, okay, saying kuambia kwamba we don't say that in this house, I think either iwe na mwendelezo, yani nisiishie pale au tu nini. Kwa baadaye nikaa na switch kwamba okay, watoto wa Yesu hawasemi hivyo. Of course bado yani ni custom waelewe,
Watoto wa Yesu hawasemi.
yeah, what does it mean? What does it mean saying yeye ni mtoto wa Yesu? Maana kumuuliza, "Do you love Yesu?" atasema yes, kwa sababu anamsikia anapenda, lakini bado hajapata ile the actual meaning. Of course he's still growing in what and what. Kwa hiyo the first thing is saying being present. Why? Kwa sababu utakuwa kwenye nafasi ya kunotice hizo mazingira, kwa sababu kama tulivyosema we can't control mazingira, kwamba okay, this is how far mtoto wangu atasikia vitu.
Oh yeah. Yeah, very true.
My friend, hatasikia in your house, atasikia somewhere else.
Yeah. Very true. And you will wonder.
Hajasikia shule, you will wonder.
You will wonder.
Hajasikia shule, atasikia kwenye school bus, atasikia alienda kwenye birthday party ya jirani, and they capture things so Fast.
You will wonder. Exactly. Ameenda maybe kwenye park so
Yani before you know it, he knows something and you're like, eh?
Eh? Yeah.
Hey, it's either shame on you or shame on I don't know.
Tena kwenye dunia tuliopo, yani tena kwenye dunia tuliopo ambao information is easily accessible, yani you will be surprised.
Na watoto tu tunawapeleka shule mapema, which means hata kusoma unajua kusoma mapema tofauti ulivyojua kusoma sisi.
Yeah.
Hata kama nini atasikia mapema, and like there's a lot of things.
Yes, yani kabisa.
Kwa like just the first thing is being present and know how to deal with things, kwa sababu it can be very tricky. Ndo kama hivyo, we don't say this in this house, so it means I can say it anywhere else nje ya hii nyumba, ambacho hatutaki, it's not right.
Outside the house. It's not, yeah.
Yeah, it's not right. Na anaweza akaondoka nayo hiyo. Kwa hiyo ukisha kuwa present utakuwa unajua pia unadili na nani, kwa sababu with time naendelea kugundua kwamba babies are different just as we are. Wengi tuna siblings from our families na we are way different.
Yeah. Different, very different.
Yani tunaweza kuwa na zile same values, lakini the way we think, we operate, we react, we respond, it's way different.
Lakini we have our differences. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta the way unavyotakiwa kudili na mtoto A sio kama utakavyodeal na mtoto B, na you will not know unless you are present.
Yeah.
Kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza akawa anasema kwamba they have three kids, two girls and one boy. Wakawa anasema yani naturally wanajua in their mind, walikuwa wanajiambia kwamba they need to be tough on the guy kwa sababu life won't be easy on him since ni mtoto wa kiume, but you know they need to embrace the girls and what what what. But funny enough, the guy, the mtoto wa kiume, ni kama he's not fragile, lakini yani he's ana ka natural soft
Ana ile softness fulani hivi, gentleness fulani hivi.
ambayo ukienda too hard on him ni kama you are crushing him,
Yani basi that boy is me. Wale watu ambao yani hard love, tough love does not work on him.
yani ni kama you are going to crush instead of saying kwamba yeah, the girls unaambia you can need, and then they're like they move, yani they move past that.
Ah, mimi mwenye tough love, no please, I beg, I beg.
Kwa akagundua kwamba as much as inaonekana kama ni general kwamba like you don't be too sweet, too soft on the boys, but it doesn't apply to all, and that includes the boy.
Lakini it doesn't.
Anakwambia yani hata kwenye adhabu anakwambia kuna muda adhabu zao inabidi wazitoe kwa dozi. Yeah, like wakitaka kumpa adhabu kamili kuna muda ni kama baada ya hapo recovery itakayochukua mwisho wa siku umecause another damage.
Ni it takes longer than expected.
Kwa hiyo like they need to go that way. Ehe. And na anasema kwamba mtoto pia sio yule mtoto mkorofi wa kusema labda ana matukio mengi, no, lakini of course kwa sababu pia mtoto ambaye anakuwa, he tries things, he sees things na nini, kwa obvious kuna sehemu ambazo anakosea. Ehe, kwa hata kwenye namna ya kumdiscipline wakaja kugundua wakisema ile kwamba he's a boy child kwa they should
Should be tough on him.
No my friend, ukimaliza kudili na alisema kibonge, unabidi sasa udili na trauma ulio cause.
I mean like, jamani, kwa kweli, kwa kweli.
Yeah. Maana kama kuna siku nilimchapa kijana wangu vizuri, yaani nilimchapa vizuri and I knew kabisa nilimchapa vizuri.
Eh.
Baadaye akaniambia, "Mami, usinichape na fimbo."
Ah. Umchape labda na mkono.
Sasa hiyo na mkono ananionyesha kama nimchape hivi, yani hivi na vidole hivi.
Ah, okay.
Nikamwambia nikifanya hivyo hautonisikia.
Eh.
Akaniambia nitakusikia.
Ah.
Juzi kati tena akarudia.
Eh.
Akaniambia ukinichapa na fimbo nitatoka damu, nikitoka damu na guys, sikumchapa akatoka damu.
Eh, eh. Eh, eh.
It's all in his, I don't know, sijui ameona wapi mimi, I don't know.
Eh, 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 eh. Au kuta labda watoto wenzake walikuwa wanapiga story shule huko.
Probably, I don't know.
Eh, eh,
Yeah. Na hapo sijamchapa siku nyingi, yani ni kama bado ana memory ile ya siku ambayo nilimchezeshea kichapo.
eh, ana ile eh,
Kwa hiyo like sasa hivi ananiambia tena nikimchapa na fimbo atatoka damu, akitoka damu sijui itafanyeje, yani ana imagination yake hapo ambayo it's very wild, very wild.
Eh, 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 okay.
Yeah. Lakini pia kuna muda mwingine nikaja kugundua siku ambazo simchapi, kuna muda my reaction inakuwaga more worse kuliko ambazo nimemchapa.
Kuliko umemchapa.
Kwa sababu ambazo namchapa at least he can express kwamba usinichape na fimbo, ukinichapa fimbo itakuwa hivi.
Eh,
Lakini kuna reaction zangu ambazo nikimpa anakuaga yani yupo kama sijui amefanyiwa tendo gani na hana namna ya kuexpress nilichomfanya ni hawezi kuniambia "Mami, don't do this again."
kama umemfunga mdomo, eh, hawezi hata kulielezea ile
Hana maneno ya kucomprehend, which means probably hahitaji hizo reactions zangu, labda yeye bora tu mwende hivyo kwa kuongea na kuchapana na kuelekezana kwamba okay, this is a no.
Bora tu mchapane au chapane hivi.
Ah, hiyo hapana kweli. I'm sorry baby. Mpaka yeye mwenyewe anaweza kujifanya hivi, that won't change a thing.
Kwa kweli, yeah.
Yeah, so for the babies I think it's just being present and yeah, you learn, you know, utamjua mtoto wako, utajua how to shape and fix.
Be present, okay.
Yeah, lakini pia wewe, yani me as a parent, ku create mazingira ambayo yatakuwa yanaakisi kile ninachokisema.
Love. Oh yeah.
I can't be saying kwamba we don't curse in this house and then I'm the one cursing.
And then you do that.
Like watoto wa Kristo hawatukani, mimi ndo niko simtukani, labda nawatukana mi ndo nika watu vibonge.
Wewe unatukana. Hawaiti watu vibonge. Wewe ndo unaita watu vibonge. Eh, jamani umeona kwa NTV yule kibonge.
Me, I was so shocked.
Eh, eh.
Like seriously, who does that?
Yeah, I was so shocked kusikia. I was like, okay. Tushafika hapa.
Yeah, I love that. That is, yani that is actually very powerful kwamba when we are present. Na nadhani hapa nilikuwa nimeuliza kwa ile like how do we raise sasa the generation that is coming. Wakati unaendelea kuelezea, what I also when I was contemplating on that, nikakumbushwa kwamba that point hata it goes beyond kwenye kuwalea watoto, hata sisi wenyewe unajua when we are present, mfano let's say here in this conversation, ama tumekaa tu ile napiga tu story and we are present, ina maana itanipa kujua kwamba hiki kitu kinasemwa hapa sio, hiki kitu kinasemwa hapa ndio, hiki kinasemwa hapa not my cup of tea.
Yeah. Yeah.
If we are not present, yani tuko pale tu kwamba kusogeza tu muda, the subconscious mind haijui kwamba uko pale kusogeza hivyo, like kusogeza muda.
Kusogeza muda. Yeah. Na haijui kama this is a joke.
Yes, haijui. Yes, haijui.
That's the sad part.
Kwa tukiwa present, ina maana tutakuwa tuko alert and aware kwamba okay, hiki hapana, hiki ni vile.
Yeah.
So yeah, thank you for that. We should be present.
Yeah, thank you too. Yeah.
Yeah, be present.
Lakini pia mi nadhani kwa kumalizia binafsi, natamani kusema kwamba let's be bold enough for us and our generation to come.
Yeah. Yeah.
Yani just for us. Kwa sababu generation inaweza ikaonekana kama ni mbali sana, lakini ukijiangalia wewe kwa sababu you are now, unaelewa the consequences and what.
Mbali sana. Yeah.
Kuwa bold enough kuondoka kwenye mazingira ambayo yanatufanya tuongee vitu tusivyovitaka.
H kabisa.
Yaani kama siwezi kukiongelea kwamba okay 1 2 3 na kuchange the setup pale at least.
Kabisa. Yeah, yeah.
Yeah, kuna kitu Sarah Jakes aliwahi kusema kwamba anaweza nisikumbuke maneno kamili, lakini alikuwa anaongelea kwamba lazima tujue levels za grace tulizonazo, kwa sababu huwezi kuwa labda wewe mwenyewe upo kwenye recovery ya kitu afu useme ukakae na wale watu. Kwa mfano labda mtu labda una recover from using drugs, una recover from drinking alcohol.
Au you've been a heavy gossiper. You don't want to gossip anymore.
Ehe, you don't want to gossip. Yani tena bado upo kwenye safari ya kustop gossiping and then unasema I want to change the gossipers.
Eh.
Unaenda kukaa wakiwa wana gossip expecting kwamba utawashinda. My friend, unless kama umesemeshwa na umeona hiyo grace ikiwa upon you.
Mama, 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 mama. Hata Mungu sidhani kama anaweza akakusemesha hapo mchakato hujamaliza.
Kwa sababu unless otherwise you'll be falling short every time in the name of siwezi kuwatenga gossipers because I was once a gossiper.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tena not once, because I'm a recovering gossiper.
Yes. Yeah.
Doesn't work like that.
Yeah. Yeah.
So you want to be this kind of person, you want to be a positive minded person. Surround yourself with those kind of people, lakini na mazingira kama hayo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, yes. Na pia kwenye kuongezea hapo anapomalizia Gigi, kingine mimi ambacho ninaamini tunatakiwa kufanya ni kwamba tujue kwamba maneno yana nguvu.
Yeah.
Yaani tukishajua maneno yana nguvu, maneno yanaumba, maneno yanaweza yakatengeneza ama yakabomoa. Hapa tuongelei mahusiano kwamba unajua kuna mwingine anasema kwamba huyu katoa maneno, katoa maneno huku ameharibu rafiki wao, ameharibu. We're not talking about that, it goes beyond that.
Yeah.
Inaenda kwenye level ya kwamba unaongea kitu alafu kinaenda kubadilisha kitu kwenye maisha yako.
Yeah.
Baada ya muda unakuja kuona matokeo. Ukitrace back uelewi imetokea wapi. Kumbe at some point either ulinena ama uliruhusu ukanenewa kwa sababu ulikuwa umekaa kwenye mazingira hayo, alafu ukajikuta maisha yako yanakuja kuwa ndivyo sivyo.
See.
Kwa pale ambako tunataka tufike, ni lazima pia tuweze kujua kwamba maneno ambayo tunaongea yanaweza yakatufikisha ama yasitufikishe, ama maneno ambayo tuna engage nayo, conversations, hizi dialogue tunazo engage nazo.
Yeah.
Kuna kwenye kuongezea pia kumalizia, kuna Pastor Stephanie Ike alikuwa anasema kama sio yeye ni mtu alikuwa anaongea naye, ila akawa anaongelea kwamba yani the devil uses the same trick ya kutumia conversation. Na pia hata Kiri Rose, huyu dada mmoja alikuwa anaongea pia, naye ni minister, wakawa anasema kwamba yani the devil uses the key ya conversation, kwa sababu pale mnapokuwa mna maongezi, una maongezi na mtu zaidi ya mmoja, mko wengi, mko nini, utajikuta kwamba mnaongea alafu unanena vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo akasema hivi, kuanzia sasa ni Kiri Rose akaja akasema kuanzia kwenye level binafsi, akasema don't entertain conversation of the devil. Maybe akilini mwako ama kwenye mazingira ambayo yamekuzunguka kwamba uko na watu.
Yeah.
Utajuaje kwamba hii ni conversation of the devil?
Chochote kile ambacho kiko kinyume na neno la Mungu.
Utajuaje kwamba hili ni conversation ya the devil?
Yeah.
Mungu amesema hivi, let the weak say I am strong.
Chochote kile ambacho kiko kinyume na neno la Mungu.
Wewe unakazana, unaongea kuhusiana na hiyo weakness, unaiongea, unaiongea, unaongea.
Mungu amesema hivi, let the weak say I am strong. Wewe unakazana, unaongea kuhusiana na hiyo weakness, unaiongea, unaiongea,
That is definitely the devil.
Yeah.
unaongea.
Haitakutoa kwenye weakness kukupeleka kwenye strength.
That is definitely the devil.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunatakiwa tusi entertain maongezi ama maneno ambayo yanatuzuia kufika pale tunapotakiwa
Haitakutoa kwenye weakness kukupeleka kwenye strength. Kwa mwisho wa siku tunatakiwa tusi entertain maongezi ama maneno ambayo
Yeah.
kufika.
yanatuzuia kufika pale tunapotakiwa kufika.
We beg you please, you and
Yeah.
We beg you,
us.
Yeah.
God is begging us, people of God.
you and us. God is begging people
Ouch.
Na kama kwa mtu ambaye amefuatilia our previous episode before this, exactly before this, kuna statement ambayo tulisema kwamba let's give and let's remind ourselves of that challenge kwamba after saying something malizia na hivyo ndivyo ninavyotaka.
of God. Na kama kwa mtu ambaye amefuatilia our previous episode before this, exactly kuna statement ambayo tulisema kwamba let's remind ourselves kwamba after saying something,
Ninavyotaka.
Kwa hiyo unapomuita mtoto wako mjinga wewe, na hivyo ndivyo
malizia na hivyo ndivyo ninavyotaka.
Hivyo ndivyo ninavyotaka.
Kwa unapomwita mtoto wako mjinga
ninavyotaka, yaani hana
Je, ni kweli unataka?
wewe, hivyo ndivyo
akili, na hivyo ndivyo
Na hivyo ndivyo ninavyotaka.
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 Yaani mimi hata
Yaani hana akili,
Je, is it?
nipambane vipi siwezi kupungua.
na hivyo ndivyo
Na
Na hivyo
ninavyotaka.
hivyo ndivyo
ndivyo
Pambane vipi
ninavyotaka.
ninavyotaka.
siwezi kupungua, na
Yaani
Mimi hata nifanyaje siwezi kusali.
hivyo ndivyo ninavyotaka.
Na hivyo
na hivyo
Yaani mimi
ndivyo
ndivyo ninavyotaka.
hata nifanyaje siwezi
ninavyotaka.
Mimi naamini kabisa hiyo statement itakufokea kiasi cha kwamba utakuwa like, utakuwa mwepesi wa kusema sivyo ninavyotaka.
kusali, na hivyo ndivyo ninavyotaka. Mimi naamini kabisa hiyo statement itakufokea kiasi kwamba utakuwa
Yeah.
Wewe una akili nyingi sana.
mwepesi sivyo ninavyotaka.
Kasirika afu ujaribu kumwambia mwanawe wewe una akili nyingi sana.
Wewe una akili nyingi sana. Kasirika afu ujaribu kumwambia mwanao wewe una akili
Tuone kama mambo hayatoenda.
Yes.
nyingi sana.
Kwa sababu kukasirika hatuwezi kulimit
Tuone kama mambo hayatoenda.
Yes, yeah.
kukasirika of course.
Kwa sababu kukasirika hatuwezi kulimit kukasirika of course.
Lakini ndio kuna mtu mmoja alisema kwamba yeye kitendo chake chochote yeye yuko responsible na kitendo chake, haiko au maneno yake haiko responsible na reaction yako wewe.
Lakini ndio kuna mtu mmoja alisema kwamba yeye kitendo chake chochote yeye yuko responsible na kitendo chake, haiko au maneno yake haiko responsible na reaction yako wewe.
Kwa hiyo ukireact kwa kumkanyaga, kwa kumsukuma, kwa kumtukana, haiko responsible na that.
Kwa hiyo ukireact kwa kumkanyaga, kwa kumsukuma, kwa kumtukana, haiko responsible na that.
Na pia wewe kutomuelewa, she's not responsible with that.
Na pia wewe kutomuelewa,
Mungu I'm responsible for what I say, you're responsible for what you understand.
Yeah. Yeah.
Jamani, itabidi siku tuje
Yeah.
what you understand.
Yeah.
jamani, itabidi siku tuje tuidiscuss hiyo statement, tuone ukweli wake ukoje.
Yeah. Is it or is it not? Yeah.
Yeah.
Do you have anything else?
No, actually, the only thing that I have, okay, yes, actually, the thing that I have ni kwamba praying to God kwamba tubadilike.
Amen.
Yeah.
Amen. Yeah. Thank you so much for being here. Ambao umesikiza kutokea mwanzo, I believe kwamba this time around tutakuwa more intentional kwenye kuhakikisha kwamba maneno yetu hayatufungi bali yanatujenga, yanatusaidia kuelevate, yanatusaidia kuprosper, kwa sababu it's one thing having that vision board.
Yeah.
Umeiweka pale, umebandika, it's in your head, vyovyote vile kujiambia okay, this year I'll do 1 2 3, I'll be successful, lakini muda wote unaongelea yani mimi jamani, mimi ni maskini, mimi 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 mimi.
Don't work like that.
No. And not saying kwamba ni kusema uongo, no, like, but it's declaring what you really want to see around you in your life and around everything that concerns you.
Yeah.
Yeah, so yeah, until next time, thank you for watching. God bless you. Don't forget to like, subscribe, comment, and share to another person. As you're blessed, don't forget to bless another person. Na kama kawaida, behind the camera we have
SR Studios.
Yeah, so Mungu abariki sana team. You are the best.
You are. We could go with a belief and
Gift, you can just call me Gigi.
Yeah.